Baba Mungu, ninakutukuza kwa ibada hii. Ninakamata Arusha yote kwenye ulimwengu wa roho, majini, mapepo na haribu.
Kwa jina la Yesu wa Nazareti,
Nguvu zote za makafara na zichoma moto,
kwa moto wa Enoko,
rikoda zao na vyombo vyao vyote na vilipua kwenye ulimwengu wa roho, silaha zao naziangamiza, roho za utafiti na maajenti nazichoma, nazungusha moto katika jina la Yesu.
kwa moto wa damu ya Yesu Kristo wa Nazareti, kwa jina la Yesu wa Nazareti, kwa jina la Yesu wa Nazareti, kwa damu ya Yesu,
Baba Mungu, ninakushukuru, ninaomba neema yako juu ya ibada hii na nguvu zako na upako wako ukatamalaki ndani ya madhabahu takatifu.
kwa jina la Yesu,
Wamekuja katika madhabahu takatifu, Baba, ukazidi kuwafungua kitakatifu, ukazidi kuwainua kitakatifu.
kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu,
Ninaharibu anga lote liwe wazi katika jina la Yesu.
kwa jina la Yesu wa Nazareti.
Iwe ni mizimu anguka, ni shetani anguka, minara yao anguka, nguvu za ukoo anguka, za majina yao anguka, kwa majina yao katika jina la Yesu.
Piga kwa jina la Yesu, nanyakua kwa jina la Yesu, ninawaangusha kwa jina la Yesu, ninaangusha kwa jina la Yesu, ninaangusha kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu wa Nazareti, kwa jina la Yesu nasoma moto kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu.
Ninachoma na bendera zao kwenye ulimwengu wa roho. Bwana Yesu juu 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 zaidi.
Bwana Yesu Amen.
Haleluya. Naomba tukae kidogo.
Naomba mkae.
Tuko hapa kukutukuza, hakuna kama wewe.
Amen.
Ninakushukuru kwa jina lako, ninakushukuru Mungu kwa kutupa mwana wako wa pekee, ambaye Mungu hakuna zaidi ya huyu. Ninakutukuza Mungu kwa sababu mwana wako wa pekee hakuwa mnafiki na alikupenda kikweli kweli, alikuheshimu kikweli kweli, na alikusikiliza kikweli kweli.
Amen. Amen. Amen.
Hata leo umempa cheo cha kuwa mwana wa pekee, na jina lake kuwa tunapolitumia ni ukombozi.
Amen.
Kwa jina hili mashetani yanalia. Kwa jina hili tunakwenda mbinguni.
Amen. Amen.
Kwa jina hili tunaishi.
Amen.
Kwa jina hili tunalo tumaini.
Amen.
Kwa jina hili hakuna kinakachotuweza milele na milele.
Amen.
Pigie Mungu makofi.
Pigie Mungu makofi.
Mwambie asante kwa kutupa huyu mtoto wako.
Mwambie asante kwa kutupa mtoto wako.
Asante kwa kutupa mwana wa pekee.
Asante kwa kutupa mwana wa pekee.
Pigie Roho Mtakatifu makofi.
Pigie Roho Mtakatifu makofi.
Pigie mbingu makofi.
Pigie mbingu makofi.
Pigie malaika makofi.
Pigie malaika makofi.
Ibariki serikali ya mbinguni.
Bariki serikali ya mbinguni.
Amen.
Amen.
Naomba tukae.
Naomba mkae wana wa Mungu.
Haleluya.
Amen.
Tutasoma neno la Mungu kutoka kitabu cha Matendo ya Mitume, kitabu kile cha 19. Tutaanza mstari wa 4, alafu tutaruka wa 11 mpaka wa 16. Haleluya.
Amen.
Ninaomba mtumishi usome.
Nami nitasoma neno la Mungu katika kitabu cha Matendo ya Mitume 19 mstari ule wa 4, ule wa 11 hadi wa 16. Paulo akasema, Yohana alibatiza kwa maji kwa ubatizo wa toba, akiwaambia watu wamwamini yeye atakayekuja nyuma yake, yani Yesu.
Haleluya.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kichwa cha somo hapa ninakuuliza hivi, ni Yesu yupi wewe unayemwabudu? Hapa sisi tunamwabudu Yesu ambaye Yohana alimtengenezea njia akasema anakuja, ambaye yeye tutamwabudu. Amen.
Amen.
Lakini nataka nikufundishe, bado endelea mtumishi.
Nitasoma kuanzia ule mstari wa 11 hadi ule wa 16. Mungu akafanya kwa mikono ya Paulo miujiza ya kupita kawaida, hata wagonjwa wakaletewa leso na nguo zilizotoka mwilini mwake. Magonjwa yao yakaondokea, pepo wachafu wakawatoka. Baadhi ya Wayahudi wenye kutangatanga, nao ni wapunga pepo, wakajaribu kutaja jina la Bwana Yesu juu ya waliopagawa na pepo wachafu, wakisema, na waapisha kwa Yesu yule anayehubiriwa na Paulo.
Walikuwako wana saba wa watu wa mtu mmoja Sikewa Myahudi, kuhani mkuu, waliofanya hivyo. Yule pepo mchafu akawajibu akawaambia, Yesu namjua na Paulo namfahamu, lakini ninyi ni nani? Na yule mtu aliyepagawa na pepo mchafu akawarukia wawili, akawaweza, akawashinda, hata wakatoka mbio katika nyumba ile, hali wa uchi na kujeruhiwa. Haleluya.
Amen.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Hapa kuna jambo nataka tujifunze. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Si kwamba ukisikia tu Yesu Yesu unafikiri kweli yupo. Umenielewa watoto wa Mungu?
Amen.
Utaona hapa mwana wa Mungu ambaye ni Yesu huyu, Yohana ndiye alikuja kumtengenezea njia.
Amen.
Baadaye Yesu akatokea na akambatiza. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Lakini pia nataka nikwambie kwamba yupo Yohana wa kuzimu.
Amen.
Haleluya. Na yeye amemtengenezea Yesu wa uongo njia.
Amen.
Lakini huyo Yesu yeye hakupigwa msalabani wala hakufa. Bwana Yesu asifiwe. Ndio maana watu wanamwabudu Yesu wengine wasiyemjua.
Amen.
Au utajiita wewe ni Mkristo, lakini Mkristo ili uwe Mkristo lazima uokoke.
Amen.
Kama hujaokoka, huyo ni Yesu yupi? Hauna tofauti na yale mapepo yanasema hivi, Yesu namjua, lakini wewe nyie ni nani siwajui. Anasema hivi, ni mstari wa ngapi? Wa 14. Walikuwa wakisema, na wapisha kwa Yesu yule anayehubiriwa na Paulo. Walikuwapo wana saba wa mtu mmoja Skewa Myahudi, kuhani mkuu. Hawa ni viongozi wa makanisa, watu wakuu kama vile wachungaji. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Yule pepo mchafu akawajibu akamwambia, Yesu namjua na Paulo namfahamu, lakini ninyi ni nani? Ninyi ni nani? Sasa kuna shida. Yesu atakapokuja wengi watabaki kwa Yesu asiyejulikana. Na Yesu atakapokuja atakuangalia wewe ulio na Yesu wa kweli.
Amen.
Umenielewa?
Amen.
Na kufundisha kwa ufupi upate kuelewa. Unajua kuna Yesu watu wanajiita wa Kristo wanafuata njia ambayo sio ya Yesu. Umenielewa?
Amen.
Huyu Yesu mimi ninayemjua ni kupitia neno lake. Anabatizwa kwa maji mengi ya mtoni.
Amen.
Sasa wewe wa kikombe, wewe wa kisima, mimi yule Yesu simjui.
Amen.
Simtambui.
Amen.
Walikuwepo makuhani na watumishi wanaohubiri wakati huo. Wakaanza kusema basi tunakuapisha kwa Yesu ndiye anayetajwa na Paulo. Yaani Yesu wa Paulo alikuwa ni wa kweli. Sasa hao walikuwa na Yesu wa uongo. Kwa hiyo mapepo yakawaambia nyinyi ni nani? Sasa kuna watu ni Wakristo hawataki kuokoka, hawataki kufuata kama Mungu anavyotaka. Mimi nawaambia Yesu na yeye hawatambui, na mapepo yanasema nyinyi ni nani? Mnatumia jina la Yesu kuomba, nyinyi ni nani? Lazima kuwe kuna njia ufuate inapotakiwa. Unaweza ukawa unampenda Mungu sana, umesoma na master za Biblia, unahubiri. Haya, hujabatizwa kwa maji mengi. Wewe ni Yesu gani unayemhubiri? Ndio hawa makuhani hao wanatajwa, umesikia? Na wataongoza watu wengi kwa Yesu asiyejulikana, na wewe unakuwa Mkristo asiyejulikana mbele za Bwana Yesu.
Amen. Amen.
Sihitaji unataka kwamba wewe uwe Mkristo Yesu anayekujua.
Amen.
Umeelewa?
Amen.
Yesu huyu anayejulikana anasema yeye baba yake ambaye yeye anasema ni mwana wangu wa pekee, msiabudu sanamu. Wewe unaabudu sanamu unajiita Mkristo. Wewe ni Yesu gani asiyejulikana huyu? Asiyejulikana kwa sababu huyo Yesu anayesema watu waabudu sanamu, yeye hajasulubiwa msalabani, wala umjui wala utakao umuone. Tunapoteza muda. Nitakwambia ukweli na nitasema ukweli. Unayetaka kupona upone, unayekataa shauri yako.
Amen.
Mapepo ni marafiki yako, mimi nakwambia. Umenielewa?
Amen.
Unaweza ukasema umeokoka, lakini unakaa kwenye madhabahu ambayo wanabatizwa kwenye kisima. Huyu Yesu mimi nayemjua hakubatizwa kwenye kisima. Sasa wewe unasema ni Yesu gani wewe? Muulize, soma kwenye Biblia.
Kisima. Hatumjui huyo Yesu.
Kweli.
Utapoteza muda wako kwenye maombi ya namna hiyo. Utatoa sadaka zako kwenye maombi ya namna hiyo. Utatekezea. Wewe unaingi wanakata tamaa, unaona Yesu wajibu, kumbe wewe uko na Yesu asiyejulikana.
Kweli.
Mbona kimya?
Amen.
Unamtaka Yesu anajulikana au asiyejulikana?
Anayejulikana.
Ndiyo, Yesu ninayemjua mimi anasema hivi, nimekupa bure, toa bure. Wewe unakwenda kwenye maombi, unaambiwa Yesu anasema leta pesa ya kuombee. Huyo ni Yesu asiyejulikana. Ni mashetani hayo, ukatae katika jina la Yesu.
Amen. Nakataa katika jina la Yesu.
Lazima nikwambie, vilivyofanyika gizani na vitaja peupe peupe.
Amen.
Utawajuaje? Kwa matendo yao. Yesu anarudi, mwana wa pekee, anakuhitaji watoto wa Mungu.
Amen.
Lakini huyu Yesu wa uongo asiyejulikana alikwisha weka mizizi yake, nenda ng'oa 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 tu.
Kwa jina la Yesu wa Nazareti.
Injili za pesa ni za Yesu asiyejulikana.
Amen.
Sasa nawe unakuwa na imani isiyojulikana, maisha yako na maombi yako yasiyojulikana.
Amen.
Utashika mistari ya Biblia, utasoma ya Yesu asiyejulikana. Mashetani yanakutesa, mapepo yanakutesa. Tazama mstari wa 14 anasema makuhani na wale wakuu wa dini walikuwa wanaomba hivyo hivyo, na hata leo wanaomba hivyo hivyo. Watu wanateseka, unapigwa upofu hapo, unaona kwamba uko na Bwana Yesu, kumbe uko na mapepo. Ndio maana wachawi wanakuloga, ndio maana wanaiba nyota. Halo, sitaki aibiwe mtu hapa.
Kwa jina la Yesu wa Nazareti.
Yesu alikuwa na Paulo, alitenda miujiza, alitenda, alitenda, alitenda. Lakini pia nataka nikwambie, yuko Yesu huyo ila asiyejulikana, naye anatenda miujiza yake. Utaona mama nani, leta gari lako, Bwana atakufanyia. Huyo ni Yesu asiyejulikana.
Amen.
Umenielewa?
Amen.
Yesu asiyejulikana ni masikini.
Amen.
Yesu asiyejulikana hana sera, hana mpango wa kazi yake.
Amen.
Yeye anategemea kunyang'anya watoto wa Mungu. Nyie wenyewe nimewafundisha, mnaelewa.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Watu wengi wanapoteza miaka mingi kusema ni Wakristo, lakini wana Ukristo usiojulikana.
Kweli.
Unatembea kifua mbele, unaabudu masanamu. Mimi nakwambia wewe hujulikani. Badilika sasa, sikia sauti ya Mungu. Umenielewa?
Amen.
Unapoteza muda wako. Wewe umpendi shetani, lakini umeshatengenezewa mafundisho ya uongo yatakumaliza. Umenielewa?
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Unajua, usiwe Mkristo kwanza yule anayeangalia vitu vitatu. Unajua kuna Mkristo anampenda Yesu bila kuangalia vitu vyake. Alafu kuna mtu anapenda Ukristo kwa sababu atakwenda mbinguni. Na kuna mtu anampenda Bwana Yesu kwa sababu atabarikiwa. Mimi nakwambia hawa aina mbili wanayo shida. Unatakiwa umpende Yesu bila kuangalia chochote. Penda jina lake, mpende kama alivyo.
Amen.
Ukianza kuangalia suti, ukianza kuangalia nitainuliwa nikikaa hapa, mimi nakwambia walikuwepo toka kipindi chake wakiwepo hivyo, na hata sasa wapo.
Amen.
Na kama uko, funguka moyo wako, mpende Bwana Yesu bila kuangalia kochi.
Amen.
Utakuwa sawa sawa na yule Yesu wa namna gani? Unakata roho. Naenda mbinguni. Yesu asiyejulikana na masanamu huyo, wengi wako huko wanalia na kusaga meno, wanasema laiti ningelijua ningetoka hata niwaambie wanadamu, mimi nawaeleza.
Amen.
Ukishakata roho umekufa. Mimi najua Yesu ambaye Mungu wetu ni wa wenye uhai. Sasa kuna Yesu wa Mungu wa mfu, unaenda kuombea waliokufa. Hakuna hapa kuombea mtu aliyekufa. Umekata roho, hujatengeneza mambo yako.
Amen.
Nikwambie hivi, usijidanganye. This is your time.
Amen. Kweli.
Hata wazee wanajua Kiingereza hapa. No believe, believe.
Amen.
Hau sio?
Amen.
Huu ni wakati wako sasa. Kama hujaokoka, ujue wewe ni Mkristo asiyejulikana mbele za Mungu.
Kweli.
Na tunazuiwa huko nyuma tusiokoke, tubaki na Yesu asiyejulikana. Ni wakati wa kukataa sasa. Mrejee Yesu anayejulikana.
Amen.
Watu hawana amani. Tazama Paulo kabla hajakuwa na Yesu anayejulikana, alikuwa ni mtu wa ajabu sana, muuaji, si ndio?
Kweli.
Alipompata yule Yesu anajulikana, watu wakashangaa, ndiye huyu.
Amani ikajaa, vitu vikajaa, mambo yakajaa.
Amen.
Leo yuko mbinguni na tunaendeleza yale fundisho ya kweli.
Amen. Amen. Amen.
Bwana Yesu asifiwe. Watu wengi wanaangamia kwenye maombi.
Amen.
Unaomba sana lakini Yesu asiyejulikana. Yuko Yohana asiyejulikana. Hivi ubatizo wa kikombe umetoka wapi? Ni wa Yesu anayejulikana, asiyejulikana?
Asiyejulikana.
Au kuwa naye hata mimi nilibatizwa hivyo. Namshukuru Mungu akanitoa kwa Yesu asiyejulikana, sana julikana na Yesu. Ndio maana dunda na Yesu na wadunda na wadunda na wadunda.
Amen. Amen.
Utakuwa masikini, utateseka kwa sababu ya kumshikilia huyu Yesu asiyejulikana. Kuna vimbegu unataka vitoke.
Amen.
Kwa nini wakasema Yesu ninamfahamu, mapepo, na yule anahubiriwa na Paulo ninamfahamu, nyie ni nani? Sasa na watu wengi ni Wakristo wanapambana, naambia we ni nani? Wasione sanamu unaomba we ni nani? Kaa hapa chini kufa tu teseka. We ni nani? Aya, umetoa sadaka zako unasema ziseme we ni nani? Sikujui, mimi nafilisi tu. Unataka uende mbinguni, umemshika Yesu asiyejulikana, utaenda jehanamu. Huo ni ukweli. Neno la Mungu linasema hivi, watumishi wangu ni wa Yesu anayejulikana. Si hapa ni anayejulikana?
Ndio.
Nimekupa bure tu.
Bure.
Haya. Wa 10,000 kaa hapa, wa 40,000 kaa hapa. Mungu atawabariki nyie amewaona. Huyo ni Yesu asiyejulikana.
Amen.
Kwa hiyo hata mimi nililiwa na wewe umeliwa. Kama hujaliwa bahati yako nzuri.
Amen.
Bahati yako nini?
Nzuri.
Sijui wakaa mikono hapa. Hii ni nyumba ya Mungu. Yule Yesu anayejulikana. Mmenielewa?
Amen.
Soma kwenye Biblia. Alikuta nyumba ya baba yake imekuwa kama soko. Imekuwa nini?
Soko.
Alitoa akakataa. Sasa Yesu asiyejulikana huyo kwenye kanisa lake mamichango mara mbili kwake. Utajenga manyumba ya Yesu asiyejulikana. Utakuwa patina kwa Yesu asiyejulikana na uendi mbinguni. Lazima nikuambie ukweli. Yesu anayejulikana anasema hapa ni mahali pangu pa baba yangu, madhabahu takatifu.
Amen. Amen.
Umekuja hapa kumwabudu yeye, akujibu, akuinue, akutengeneze.
Amen.
Yeye angalii una 10,000, angalii una $100.
Amen. Amen. Amen.
Huyo ndio Yesu ambaye anajulikana. Sasa watu wengi wana Yesu asiyejulikana.
Amen.
Utaomba sana maombi yako, lakini unaambiwa leta pesa. Kama unacheza mchezo wa nini? Mchezo kibeti, kibati.
Kibati.
Huyo Yesu gani? Wasimfanye Bwana yetu masikini, wasimfanye ombaomba. Yeye ni yote katika vyote Bwana.
Amen.
Yeye ni yote katika
Vyote. Amen.
Sasa unataka uelewe, kuna watu wanajishangaa, mbona ninateseka toka nimezaliwa nini? Na kujiulize ni Yesu gani umekutana naye? Mimi namjua Yesu anayejulikana. Watoto wadogo wabatizwa wanabarikiwa. Mwezi wa 12 utasikia Yesu ambaye asiyejulikana anaenda kubariki, anaenda kubatiza watoto wadogo badala kubariki. Amesema fuateni neno langu lilivyo. Ni kweli.
Ni kweli.
Wangapi hapo walipokuwa wadogo wamebatizwa? Namba moja, mimi.
Amen.
Nyosha tu mkono nikufundishe kitu. Kweli kama si Yesu anasema tuseme kweli. Wengine wakakataa. Huyu Yesu ungempata.
Hapana.
Sasa maana yake hivi, shusha mkono. Mmebatizwa mtoto mdogo na anayebatiza anasema ni muongo. Turudi kwenye neno. Sinasema kweli. Kwa nini mtu anifuate? Aulize kwa nini unasema hivi? Neno la Mungu ni kweli, ni upanga.
Amen.
Nasema kweli. Hii ni katiba kama vile mahakamani ya kukutetea kisheria ikusaidie. Hakuna dini ya mama yako ya baba yako, achana nazo, ufuate Bwana Yesu.
Amen.
Unaelewa watoto wa Mungu?
Amen.
Yesu asiyejulikana anasema hivi, unaweza kuwa unasikia kipindi cha redio au TV, wewe unafikiri unasikiza Yesu anayejulikana, kumbe unasikiza mapepo. Namba za simu haya hapo nao support hapo.
Wale wa kwanza 200 Bwana atawaona. Huyo ni Yesu asiyejulikana.
Amen.
Kama kipindi chake atafungua njia. Yeye hajiaibishi, mimi masikini. Umeelewa?
Amen.
Yesu asiye
Julikana.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Napenda kuwajulisha tena. Yuko Yesu ambaye asijulikana. Kama Mungu amemwita mtumishi, mimi ameniita Hebron, si ndio?
Amen.
Ameniita nani?
Hebron.
Umeshasikia ni Nabii Kisamo huyo?
Hapana.
Umeshasikia ninaitwa Nabii Kisamo?
Hapana.
Kwa nini naitwa Hebron? Hivi Yesu anaitaga mizimu huko au anamuita mtu?
Anamuita mtu.
Mwenye akili naelewa.
Amen.
Iwe ni redio ni TV, utasikia ya nani? Ya huyu huyu, unaisikia jina la ukoo. Jiulize swali. Jiulize nini?
Swali.
Hii ni kwa dunia nzima. Iko nguvu ya ukoo ya kuongoza huduma zao ambao ni mizimu. Kwa hiyo mzimu ule unajulikana. Mzimu ule unafanya kazi, unatawala. Bado utasikia Nabii Kisamo, mimi naitwa Hebron bwana, Kisamo hajulikani.
Amen.
Ukoo wangu ni wa Bwana Yesu Yuda mbinguni.
Amen.
Mwenye akili utakuta tangazo Nabii Kisamo, sio mimi mwenyewe naitwa ukoo wa Kisamo kibinadamu, ukoo wangu ni wa Yuda.
Amen. Amen.
Utaenda utaambiwa Nabii Kisamo, utaenda kutana na mzimu Kisamo. Kaangalie matangazo.
Kweli hapo.
Kama hata huyo zuia huko. Anakuja Yesu.
Amen. Haleluya.
Anakuja Yesu.
Amen. Haleluya.
Mwana wa pekee.
Amen. Haleluya.
Yesu wa Mungu mkuu.
Amen. Haleluya.
Anakuja Yesu.
Amen. Haleluya.
Anakuja Yesu.
Amen. Haleluya. Naomba mkae.
Mwache. We mwache.
Naomba mkae.
Unajua ukisema kweli inanaswa.
Amen.
Umesikia?
Amen.
Unakuta jina ni mchungaji, labda naitwa mchungaji anaitwa Hebron, lakini unasikia jina ni baba yake huko. Swali jiulize hiyo. Fanya nini?
Jiulize.
Yesu aliita ukoo, amemuita yeye.
Ameitwa yeye.
Sasa wale ambao wana maagano anaitwa jina la ukoo wake. Pita kwenye mabango, angalia, chunguza jina lake la kwanza, haitwi hilo la ukoo. No.
Kweli.
Vipi? Umeshasikia mtu anasema anaenda kwa Mtume Kisamo hapa?
Hapana.
Anaenda kwa Nabii Kisamo hapa?
Hapana.
Makisamo yenyewe ana matambiko huko, yanakula kula madamu, yanataka mbege, yanataka masale.
Amen.
Usio
Kweli.
ya ukoo yako yanatakataka sijui kasheshe kasheshe, mara ndizi, mara kadhalika. Makisamo yana wake 4, 7, 20, lakini Hebron anabaki na kamoja.
Amen.
Na kufundisha wewe uelewe.
Amen.
Usikideke. Jiulize, kwa nini jina la mtu ameitwa na Mungu? Na hata kama huduma, kwa nini sio jina lake linajulikana ni la ukoo? Chunguza dunia nzima.
Amen. Amen.
Naenda kumuona nabii fulani, angalia jina la ukoo hili. Na jina hilo ni mzimu, anakaa kwenye kichwa chako, mzimu unaenda kumuona wewe. Umeelewa? Ndio maana atakaa kwenye TV atakwambia wale 400 wa kwanza wa laki laki ni mzimu huo.
Amen.
Sio Yesu anayejulikana huyo. Na Ukristo wako usiojulikana nataka ni ung'oe upate ule unaojulikana na Mungu.
Amen. Amen.
Alikuwa ndani ya Yesu, ndani ya Paulo, akipita Paulo wa kweli yanatoka, yanakimbia.
Amen.
Na wewe unataka mambo yabadilike.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Yesu anayejulikana.
Ndiye mtake, na maisha yako utaona baraka zako zinazojulikana zikikufuata, na uzima wako utakuwa unaokufuata unaojulikana, na imani yako inayojulikana, na mapepo yatakuogopa, wachawi watakukimbia.
Amen. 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 Amen.
Lakini una mkorogo wa Yesu wa kila design. Anasema na wale walikuwa wakitanga tanga huku. Saa nyingine hata mimi nilikuwa natanga tanga natafuta huku. Mara nitamkuta mahali Yesu mwingine yupo, nitakuta mwingine Yesu wa kuanga. Yesu wa kuanga ni mtumishi anayetumia nguvu za giza. Ndio.
Kweli.
Umesikia?
Amen.
Utamkuta kaenda kwa yule mtumishi anatoa mawe huku, wakati Yesu anajua sema vita vyetu ni katika roho. Ndio maana ukitoa pepo ulione sura yake, ukiliona utakufa.
Amen.
Lakini asiyejulikana utaona mawe, utaona chungwa. Sasa tunaenda wapi? Akasema wengi watapoteza kupitia jina hili. Utaambiwa pokea uponyaji, unapokea uponyaji wa wachawi. Yaani unaongezewa jini mwenye cheo, alafu mambo ina pause pause. Wiki ijayo tena maisha yako yanakuwa masharti masharti. Sitaki maisha yako unaishi kwa masharti masharti, yabadilike.
Amen.
Yafanyaje?
Yabadilike kwa jina la Yesu.
Mimi namjua Yesu anayesema hivi. Kwenye Biblia imeandikwa amen, si ndio?
Ndio.
Lakini kuna amen. Hi man. Kila mtu aseme hi man.
Amen.
Vipi mambo? Ndio unasema hivyo wewe?
Hakuna.
Huyo Yesu asiyejulikana.
Amen.
Amen. Anarema mpaka anapitisha kiulimi. Wanaiga Kiingereza cha Kimarekani lakini kina mambo. Yesu hataki kuambiwa hi man. Wewe ni nani unamwambia hi man? Asiyejulikana, hiyo ni ishara ya kujua. Watu wote waseme amen. Mwenye akili aelewe. Hujasikia?
Nimesikia.
Njoo baharia, njoo baharia wa zamani, njoo njoo kuwa bahari wa zamani, njoo njoo. Simama bwana, we vipi? Naomba maiki. Haleluya. Kwanza wewe unaijua, ielezee.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Ukishakuwa na Hebron unapokea nguvu bwana wewe vipi? Haya, sema, ongea. Amen. Sema maana yake ni
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
si ulikuwa huyu alikuwa baharia, kuwa mabahari. Si yule alikuja kunikiri akanyang'anya tai. Ning'oe basi leo. Amekuwa mzuri sana. Ng'oa basi tena.
Amen.
Ng'oa basi. Ng'oa bana. Ng'oa bana, dini imekufa. Haleluya.
Amen.
Hebu elezea kwa nini wanasema hi man.
Hao wote wanaosema amen kuna masharti ambao wanapewa.
Na wewe ulikuwa hapo huko.
Kwa hiyo kuna wachungaji wengine ukiwa kanisani ukisema amen, hataki useme amen, anakwambia sema amen, kwa sababu hiyo wanaita kwa Viswahili vya mtaani wanaita inaitwa nini? Swaga.
Sikuwa huru tu.
Kwa hiyo akikwambia, anakwambia mchungaji mwenyewe anakwambia hii ni swaga. Kwa hiyo wewe sema amen. Kwa hiyo akikwambia useme amen ni kwamba anakuunganisha na kuwekea connection na shetani.
Unasikia amen. Maana yake hivi, hi man. Tafsiri maana yake nini? Kwa Kiswahili vipi mambo, si ndio?
Ndio.
Vipi mambo wewe mtu? Wewe unamwambia Yesu vipi mambo wewe mtu?
Hapana.
Umeelewa?
Ndio.
Fuata Biblia. Hata Kiingereza, hata Kifaransa wanasema amen. Hata Kimasai wanasema amen. Kichaga wanasema amen. Uongo?
Kweli.
Amen. Umekwenda. Sema ifutike, ifutike ndani yangu.
Ifutike kwa jina la Yesu.
Ndio maana namtafutaga Nabii Hebron. Si nimekwambia true. True. Wewe unasemaga amen. We. Hata hizi ni najisi sitaki.
Jina la Yesu wa Nazareti.
Mimi namwambia mtu hi man.
Sema na ile ya maji. Watu wanaenda kununuaga maji.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Sasa hivi kuna watu wengi sana wanatumia maji. Mnaambiwa kwamba muende na maji yenu wenyewe. Hata pale wewe hata ukienda nawe mwenyewe yale maji alishakuwekea yeye bila wewe kujijua, kwa sababu ulishaamini kwamba ukiyatumia utapona.
Zungumza.
Au ukifika kanisani mtumishi anakumwagia maji, yaani yale sio maji, kwamba anakurushia majini.
Ni nini?
Unasema kwamba nilienda nilikuwa naumwa nimepona. Hujapona, ila baadaye utashangaa tu umekuja unaendelea kuumwa, utaumwa zaidi ya pale, utashindwa kuelewa ni nini. Kumbe uliwekewa majini ya kupooza, ulikuwa una moja unaletewa saba.
Umeelewa? Maji maji. Soma Biblia, Yesu alimwagia watu maji.
Hapana.
Maji ya 300,000, 200,000, umeelewa? Sasa zaidi yale maji waga wanajipaka watumishi. Unasikia mtumishi ni mzinzi, ni mlevi, lakini watu wanaona miujiza. Eleza. Eleza. Aseme asiseme?
Aseme.
Wanaosema aseme nyoosha. Umeshaasi. Wewe unashangaa mtu anapita hivi watu wanadondoka wakimsogelea, ni majini yale. Na wengine habari zao walisikia mahali fulani, sijui ng'ombe, sijui ikawa zinaanguka. Mmeshasikiaga mahali fulani, sijui watu wanasema perfume. Sema ilikuwa ni nini? Na mwingine akaiba akaenda kufungua kanisa, watu wanafikiri ni Mungu, kumbe aliondoka na kimaji. Sema bwana.
Hapo maji alikuwa hayo maji alikuwa anatoka chini, kwamba alishakonektiwa kutoka kuzimu kupanda duniani. Lakini ukiangalia unaona ni kisima cha maji. Na maji yale hamna mtu anayeruhusiwa kuyagusa zaidi ya huyo mtumishi. Na hayo maji anatumia kujipaka au kuwamwagia waumini watakaokuwa kanisani kwake. Na akiwa amejipaka yale maji huwezi ukamsogelea, kwa sababu yanakuwa yana nguvu fulani ambao hata ukimsogelea unaweza ukashangaa umekufa.
Kwa nini?
Watu wanasema ni nini? Anasema huyu alikuwa anakuja kunijaribu.
Eleza bado.
Na ukiangalia pia wanatumia hayo hayo maji watumishi wengine. Unashangaa mtumishi kwamba anafanya maajabu alafu bado huku tena anakuja anafanya mambo mabaya. Ni kwamba alishapewa maagizo, lazima afanye hivyo, na akiendelea kufanya yale mambo mabaya ndio jinsi ile nguvu ya maji inaendelea kukua ndani yake.
Ameelewa?
Amen.
Nitakuelezea zaidi. Barikiwe kakae. Kuna mahali fulani walisikia kwenye mji fulani. Oh, sijui watu wakaanguka, wafanyakazi wakabilingita. Wanasema kiperfume ni water hiyo. Na yule mwingine alikuwa pale akachota, akasogea pembeni akafungua kichachi chake, wakawa maadui. Alafu wanasema tunaenda kwa Yesu, tunaenda kwa mchawi. Umeelewa?
Amen.
Lazima ninaharibu nguvu za maji ya uchawi.
Kwa jina la Yesu.
Nikisema tu inafanyaje?
Inafutika.
Iko mambo nyingine tena imeletwa hiyo. Unasikia kanisani, nyanyua vitambaa. Ni bora unyanyue kitambaa chako wewe, umesikia kumfanyia Bwana Yesu hivi, sawa sawa.
Amen.
Lakini kile kinakuwa unakikuta kanisani lazima upewe. Uongo?
Kweli.
Sasa unapewa majini, alafu unaambiwa inapepea. Yeah! Ndio unayashushia majini kwenye mwili wako mpaka ukome. Yanakoma nyota na kadhalika. Naambiwa Yesu huyu. Wangapi wamepona?
Wengi.
Nakwambia Yesu anayejulikana si wa masharti kama mganga mganga.
Amen.
Umeelewa?
Amen.
Wangapi wanasikia watumishi wamelewa, wamefanya uzinzi, wana makashfa kwenye matv, kwenye magazeti, alafu yanapoa. Alafu watu wanaendelea kusali. Mmeshasikia? Ni maagano lazima afanye hivyo, alafu shetani anapoza ndio anamnyanyua.
Ndio.
Mnasema ameanguka. Hey, hey.
Mwenye akili na elewe.
Amen.
Usichezewe mwanamke we baba. Wala wasichezee Tanzania.
Amen. Amen.
Wasichezee Moshono, wasichezee Arusha.
Kwa jina la Yesu.
Sikubali, ameniweka hapa, ni Mungu kaniweka hapa, si mwanadamu. Angekuwa ni mtu ameniweka hapa wangeshaniua.
Amen.
Hafi mtu hapa. Nitakutetea, nitakuombea, utanyanyuka.
Amen. Amen. Amen.
Lakini na wewe ukubali Yesu anayejulikana. Wewe unataka Yesu wa bahasha za ujenzi, za mavuno na risiti. Soma neno lake, ukitoa kushoto na kulia, asijue mtu.
Kweli
Sasa kwa nini unakuja kumdai Yesu anayejulikana? Yeye ndo alikuchukulia. Wewe vipi wewe? Biblia inasema Mkristo usiwe pumbavu. Hujafanyika kuwa mpumbavu hapo.
nimefanyiwa.
Soma. Unajua hata kama unasoma shule, silabasi zilivyoandikwa, yani ilivyoandikwa formula ile ile, ukifuata formula ile ile utapigiwa tiki. Lakini ukaweka formula yako utawekewa X. Sasa kuna Wakristo wanataka baraka lakini formula zao ziko kwa Yesu asiyejulikana. Utakauka. Alisema watatumia jina langu. Wewe ni Yesu yupi unayemjua? Yesu wa kukusanya madeni, Yesu wa kulazimisha watu kutoa pesa. Sadaka yako ni ibada yako, unataka kumtolea mwenyewe. Hii mambo ya kikapu ya mama mchungaji, sijui anakula wali jioni, sijui itakuwaje, hakuna.
Amen.
Kama ni mama, hakuna mama zaidi ya Maria aliyebarikiwa. Sijaona kikapu cha mama Maria mimi cha sadaka.
Amen. Amen.
Alimbeba baba yetu Bwana wa pekee, akapigwa pale mbele, anatoa machozi baba yetu, lakini yeye mwenyewe ana kikapu cha sadaka ala hataki. Wewe unamfuata Yesu yupi wewe? Kuna mwanamke aliyebarikiwa kama mama Maria?
Hakuna.
Tubu ni wacheni, wala usitoe, hata kama una deni usitoe. Nimekuambia Nabii Hebron, sikia sauti ya Mungu.
Amen.
Unaangamia uchumi wako, unamuuzi Mungu, unatenda dhambi. Ukristo wako unakuwa na mapoza mapoza. Nataka ninyanyuke, unyanyuke. Nataka nisimame, sisimame. Hakuna. Kanisani ni mahali pa uhuru.
Amen.
Umekuja hapa ufunguliwe huru. Umekuja hapa ubarikiwe huru.
Amen.
Umekuja unyanyuliwe.
Amen.
Una mitego ya ifungue, akuongoze.
Amen. Amen.
Hasa wewe kubali kuongozwa na Yesu anayejulikana.
Amen.
Kubali kuongozwa na Yesu wa nabii Hebron anayejulikana.
Amen.
Utaongozwa na Yesu wa mizimu utashangaa wewe. Nakwambia. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Simama imara. Hii jina watu wanaitumia sasa kutafutia pesa. Lakini nakwambia hivi, Yesu anayejulikana jina lake hawatafutiagi pesa kwenye madhabahu. Kama ni pesa yanazo zote.
Amen.
Yesu anayejulikana. Ukisoma kwa manabii, kwa mitume, hata kina Petro, hata kina Paulo, wao walikuwa wanabariki. Hawajakaa mahali kuanza kuchaji watu pesa.
Kweli.
Sasa wewe una Yesu mnyang'anyi. Utanyang'anywa kwa saikolojia. Ndio Yesu huyo.
Amen.
Anasema mtumishi wake ni bora zaidi. Kama yeye analia hela, kama yeye analia baraka, wewe baraka unapata kwa siku wa kuhani.
Amen. Ndio.
Sasa mna Yesu wa masikini nyie. Nyie ndio tajiri kuliko Yesu. Upande huu kwa mstari mstari anakuja askofu na kikapu hapa. Ti. Bado umetoa kidogo. Ongeza bana wewe. Wewe si wa kiwango hii wewe. Kweli Bwana amenigusa, anajua kabisa umeibiwa.
Amen.
Kanunulie watoto wako maziwa.
Amen.
Una dhambi ya kutokutunza watoto. Watu wengi hata elimu zimeharibika kwa sababu ya Yesu wa uongo.
Amen.
Mimi namjua Yesu ambaye ukitaka kwenda mbinguni ni yeye, alafu Roho Mtakatifu mbinguni. Sasa wengine wana Yesu wanapitia kwa mchungaji anamuita Mungu. Mchungaji Hebron, wewe ni Mungu. Koma!
Kwa jina la Yesu.
Tena wakiona vipi Anaweka ukoo sasa. Mtumishi Kisamo niombee, nisaidie. Koma!
Kwa jina la Yesu.
Upone.
Kwa jina la Yesu.
Unyanyuke. Sawa sawa.
Amen.
Umesoma ukaona. Wangapi wanaelewa jamani? Ndio maana kuna umasikini mimi nakwambia. Ndio maana unateswa. Ndio maana mambo yameharibika. Nataka hivi leo utakanguliwa kama greda linavyokangwa.
Amen.
Sawa sawa.
Amen.
Hey. Niliwaambia kanisa hii roho ya ushamba siitaki. Sasa uone wazee wanazungumza, no, believe believe, kinashuka tu simu.
Amen.
Hapo hajaenda shule, je, angeenda utamkoma. Huyu ni Mungu mwenye lugha zote, kinashuka shuka shuka.
Amen.
Tunapoteza muda wako. Mtakatifu fulani niombee. Mimi Yesu nayemjua alisema ametutumia Roho Mtakatifu atatuombea.
Kweli.
Unajua na wewe umekaa mtakatifu, ya mimi ni Hebron. Mimi ni mtakatifu Hebron, nitakuombea nini? Hapo eti nimekufa. Niko zangu mbinguni. Acha kupoteza muda wewe. Acha kupotezewa muda wewe. Sasa hii mambo yameharibika. Kuna utumishi wa kusomea wa Yesu asiyejulikana. Uinjilisti wa kusomea, uchungaji wa kusomea, unabii wa kusomea, uaskofu wa kusomea, mpaka ushemasi. Ziko kwenye Biblia. Utumishi ni Mungu analeta huduma hiyo peke yake.
Amen.
Kama atapiga huko Arusha moto ya nakwambia hivi, huyu Yesu asiyejulikana ataachia mbaki lemba leo.
Kwa jina la Yesu. Achilia moto. Amen.
Nguvu za Mungu lazima zidhihirike, zifanye kazi.
Amen.
Simama imara. Akija uendi, unaangamia. Sawa sawa.
Amen.
Malango ya kuzimu sitaki ya kuweze.
Amen.
Umesikia? Mnamuona mtoto huyo? Utakuta ni Mkristo, lakini ni Yesu asiyejulikana. Yesu wa Paulo anajulikana, ambaye ni Mungu. Mwachie mtoto, ondoka.
Kwa jina la Yesu.
Potea katika jina la Yesu.
Toka kwa jina la Yesu.
Roho ya mauti wamrudishe kuzimu walipomshikilia. Komboa tumbo, komboa fahamu, komboa miguu, kwa jina la Yesu anayejulikana.
Kwa jina la Yesu.
Binti funguka. Alafu amefunga, mnaona vidole. Cheki na huko. Anatumikishwa. Mtoto funguka, funguka.
Jina la Yesu. Kwa damu ya Yesu.
Mtoto pokea nguvu ya kusimama katika jina la Yesu anayejulikana. Na kata madhabahu zote zinazokushikilia, pokea uzima.
Kwa jina la Yesu wa Nazareti. Pokea uzima kwa jina la Yesu.
Simama mtoto.
Simama mtoto. Mtoto simama.
Yesu anayejulikana. Maana bado anasafishwa huyo. Kuna watu wengine bado sala ya toba, lakini nasikia moto na waka. Kuna watu wanatoka maziwa tu hawana mimba. Ngoja tuanze sala ya toba.
Amen.
Kuna watu wanatoka tu damu, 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 damu zinatoka hazikatiki. Habari yao watanitambua.
Amen.
Hakuna Mungu kama wewe.
Naomba msimame wote kabisa.
Haleluya. Nguvu za giza. Haleluya. Kwa jina la Yesu mwana wa Mungu, mwana wa pekee, Yesu wa Iliyezikwa.
Jina la Yesu.
Ukilema uondoke.
Kwa damu ya Yesu.
Pata nguvu, pata balansi katika jina la Yesu.
Kwa jina la Yesu. Kwa damu ya Yesu.
Wenge likuondoke.
Kwa jina la Yesu.
Kaa kidogo, wenge likuondoke. Kaa kidogo. Pokea balance.
Kwa jina la Yesu.
Hata kwenye kiuno chako malango yote ninayaangamiza.
Kwa jina la Yesu.
Pokea nguvu ya kusimama katika jina la Yesu.
Kwa damu ya Yesu wa Nazareti.
Simama binti. Wamemtumikisha sana na kurudishia balance.
Kwa jina la Yesu.
Ulitumika kama msukule, sasa basi.
Kwa jina la Yesu wa Nazareti.
Na utaira na begebege yote.
Iwe mwisho kwa jina la Yesu.
Pokea nguvu kwenye miguu.
Kwa jina la Yesu wa Nazareti pokea nguvu.
Endelea kunyoosha mikono. Simama juu.
Naomba msimame juu wote. Mpaka kule nyuma simameni juu.
Endelea kusimama. Nguvu inayokuvutia usitoke huko, lipuka.
Nailipua kwa jina la Yesu.
Nyoosha mikono. Baba, ninaomba rehema kwa ajili ya watoto wako.
Jina la Yesu.
Ninaomba rehema kwa ajili ya toba.
Yesu wa Nazareti. Ninaomba rehema kwa damu ya Yesu.
Yohana aliyetumwa alileta toba. Yesu wa kweli.
Kwa jina la Yesu wa Nazareti.
Baba, Mungu uliye hai.
Kwa damu ya Yesu wa Nazareti.
Baba, funga macho yako, sema Bwana Yesu, ninaomba rehema.
Bwana Yesu, ninaomba rehema.
Naomba unisamehe dhambi zangu zote nilizozifanya kwa kujua au kutokujua.
Naomba unisamehe dhambi zangu zote nilizozifanya kwa kujua au kutokujua.
Namkataa Yesu asiyejulikana, simtaki.
Namkataa Yesu asiyejulikana, Sitaki.
Toka kwenye maisha yangu, achilia vitu vyangu, achilia moyo wangu, potea.
Toka kwenye maisha yangu. Achilia vitu vyangu. Achilia moyo wangu. Potea.
Bwana Yesu.
Bwana Yesu.
Kuna wengine ambao sema kama ni mimi, jina langu liliandikwa katika kitabu cha shetani kupitia Yesu asiyejulikana
Kama ni mimi, jina langu liliandikwa kwenye kitabu cha shetani kupitia Yesu asiyejulikana,
kwa njia zao wenyewe, jina langu, vitu vyangu, ndoa yangu, toka.
kwa njia zao wenyewe, jina langu, vitu vyangu, ndoa yangu, toka kwa jina la Yesu.
Saidia watu kule wanafunguliwa. Sema Yesu usiyejulikana, toka,
Yesu asiyejulikana, toka ndani yangu,
niachie katika jina la Yesu.
niachie katika jina la Yesu.
Namtaka Yesu aliyehubiriwa na Paulo wa Yesu wa kweli.
Namtaka Yesu aliyehubiriwa na Paulo wa Yesu wa kweli.
Namtaka Yesu aliyehubiriwa na Nabii Hebron wa kweli.
Namtaka Yesu anayehubiriwa na nabii wa kweli.
Simtaki Yesu anayehubiriwa na ukoo.
Simtaki Yesu anayehubiriwa na ukoo.
Potea katika jina la Yesu.
Potea katika jina la Yesu.
Baba, ninakukabidhi watoto wako. Pokea sifa na utukufu